Yaani watu wabadilisha ajenda hawa. Mara tumefungiwa sasa hivi wanakomaa lipeni. Kwa hiyo tumekataa tudaiwi. Kwanza jana nilitoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa kipindi cha Sports Court. Jana mlifundisha, mlitoa somo namna ambavyo vipindi vya habari vya michezo vinatakiwa vifanyike. Namna ambavyo habari na sisi wanahabari tunatakiwa tutafute hizo habari kwa ajili ya kujulisha umma. Lilikuwa somo zuri mno kwa sababu aliibuka tu mtu from nowhere kwa sababu ana bando na simu yake ina uwezo wa kupandisha habari, akakoti habari huko, akaiweka ile habari kwenye mtandao wake. Sijui changamoto ni kutafsiri kizungu kuja Kiswahili, maana hata ukiangalia taarifa yenyewe haina hizo vocabulary ngumu mtu ashinde kutafsiri. Kwa hiyo hata ni makusudi tu aliamua kufanya. Lakini nyie mkaenda hatua moja kubwa mbele, mkamtafuta kocha mwenyewe, kocha akazungumza, mkaja mkabalance kwenye klabu ya Young Africans.
Yeah.
Vile ndivyo inavyotakiwa ifanyike kwenye chombo cha habari. Sio mtu kwa sababu tu wewe una followers, una post chochote kile. Mimi nakwambia kiukweli, mpaka sasa hivi dhamira yangu imegoma kuamini kama ile jambo limetokea bahati mbaya. Hawa ni watu ambao wana nia mbaya na Young Africans na wapo kimkakati.
Tunarudi.
Tunarudi.
Tunarudia. Tumalize, tulikuwa tunamalizia hili la Luka.
Kwanza lilikuwa ni pongezi zangu za dhati kwa ambacho mmekionyesha jana, na nikasema ile ndio iwe standard ya vyombo vyote vya habari, vipindi vya michezo, mnapotaka kuripoti jambo. Si jambo baya mwandishi kuwa na tip ya story, lakini nini umefundishwa chuoni ukishapata tip ya story kwenye taaluma yako, ukishapata tip ya nini unatakiwa ufanye?
Yeah.
Hawezi tu mtu kupata tip ya story ambacho chanzo yenyewe sio reliable. At least ungepata kwenye website ya FIFA. Sema namepata kwenye reliable source, kwa sababu hili jambo linahusisha pande tatu: FIFA, kocha na Yanga.
Yeah.
Wewe taarifa umepata tu kwenye blog, sio website gani huko umeipata, na wewe unakuja unaaminisha umma kwamba Yanga wamefungua madirisha. Mimi niliuliza tumefungiwa na kufuli gani ambao limeenda pale Jangwani kafunga madirisha yetu yote pale tusipate hewa. Maana ni vitu vya ovyo mtu anaongea jana. Sasa mimi nimesema kabisa dhamira yangu imegoma kuamini kwamba huyu mtu alishindwa kufanya translation ya Kizungu kuja Kiswahili. Hawa watu walikuwa na nia mbaya na Young Africans, na mashabiki wetu sasa hivi nawapongeza mno, wameshaelewa. Yaani mimi nakwambia jana niko uwanja wa Uhuru pale. Mashabiki wananiambia kiongozi, sio Jumapili tuna mechi. Kama sio leo Ijumaa, kesho Ijumaa, Jumamosi mtasikia habari hapa. Yoyote negative ya Yanga lazima ije. Sisi kila mechi kubwa ikienda.
Vipi mpango mkakati sasa Kamwe kumalizana na kocha?
Ngoja kwanza, sisi kila mechi kubwa ikija, kila mkubwa likija, lazima kuna habari inatengenezwa tu hapa. Hata mimi nitengeneza safari tena. Unajua mimi nilikuwa nimejiandaa na habari ya FIFA. Lakini haikuwa hii. Kweli mimi ndio kama sio leo Ijumaa na kesho ningesikia bwana
Okay. Kwa hiyo
kijana ametoka kuhiji kaamua apitie kidogo Uswizi.
Kamwe hili deni la kurithi hili linalipwa.
Lakini kwa ndio hili jambo nataka niliweke sawa. Unajua Young Africans tumepita kwenye transition ya uongozi.
Yeah, ni sahihi.
Na uongozi, ukisikia uongozi mpya umeingia, haimaanishi unaanzia pale tulipoingia. Kwanza unachukua yale yote ambayo uongozi umepita umefanyia kazi, mnachukua mnakuja mnaendeleza. Hili deni hakuna mahala popote ambako Young Africans imesema haidaiwi.
Yeah.
Na wote nyinyi mliripoti toka mwanzo wa hii sakata. Na FIFA, Luc Eymael na Young Africans wakakaa chini, tukakubaliana tulipane kwa installment. Na kocha amezungumza jana mmoja.
Yeah.
Ana mawasiliano mazuri na Young Africans. Kwenye zile installment ambazo zimewekwa, FIFA walichokifanya ni kuikumbusha Young Africans.
Oh.
Yaani bwana, muda fulani mnatakiwa mmesha submit kiwango cha fedha ambacho mlikubaliana. Tena sio chote, ni juma na installment Yaani kidogo kidogo.
Yeah. Dusko dusko.
Installment 5, si ndio?
Unataka uingie tena ndani.
Eh?
Nataka ujue tena mambo ya ndani tutapokubaliana.
Ah, si nimesema tu kwani.
Ndio hivyo vyanzo vyenu hivyo. Mkichukua huko installment ngapi mnakuja mnaandika. Tumeshakubaliana na FIFA wametukumbusha. Ndio maana siku 45 ni kukumbushwa kwamba jamani, kwa makubaliano haya mliingia, mnatakiwa mlipe hiyo fedha.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga hakuna maana tumesema hatudaiwi.